Habari za usiku huu popote pale ulipo, na hii ni Radio Free Africa Jumapili hii ya Oktoba 9 mwaka 2022. Karibu katika kipindi cha Unasemaje usiku huu. Mimi ni FrozaMhando, nashirikiana na mwenzangu Dennis Mwasalanga akiwa Dar es Salaam. Na leo katika kipindi cha Unasemaje tutazungumza kuhusu shule na walimu wa shule za binafsi hapa nchini. Na kwenye ukurasa wetu wa Facebook kule katika mitandao yetu ya kijamii tumeuliza unasemaje kuhusu shule na walimu wa shule za binafsi hapa nchini. Leo nipo na Julius Nkwabi Mabula ambaye huyu ni katibu mkuu chama cha walimu wa shule za binafsi nchini TPTU. Kwa kwanza nimkaribishe na anieleze anasemaje kuhusu shule na walimu binafsi hapa nchini. Karibu.
Mimi FrozaMhando nakushukuru mno kunikaribisha hapa kwenye mtambo mkubwa wa Radio Free Africa. Katika mada mimi ningependa kuangazia labda mazingira ya shule za binafsi, lakini pia mazingira ya walimu wa shule za binafsi na changamoto ambazo wanakutana nazo kama walimu na changamoto pia ambazo shule zinakutana nazo kama shule. Kwa kuanza kabisa labda tu niseme kwamba shule hizi hapa nchini zipo kwa mujibu wa sheria, ya elimu. Zinasajiliwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa ajili ya kutoa huduma ya elimu. Lakini pia hata walimu wanaoajiriwa kule wanaajiriwa kwa mujibu wa sheria za nchi, kwa sababu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira wenye Ulemavu ndiyo wizara mama inayosimamia masuala ya ajira na masuala ya kazi hapa nchini. Sasa kwa miaka mingi sasa tangu ujio wa hizi shule, nadhani hizi shule zipo tu hewani hewani, ni kama tufe hivi limejazwa upepo likarushwa likawa liko pale hewani linaelea elea tu. Ziwe shule wawe walimu, yani kwa maana kwamba ile mifumo ya kuzifanya ziwe shule kama zile shule za umma, hizi shule za binafsi zimetengwa sana, lakini na ile mifumo ya kuwafanya hao walimu waonekane kama kweli kama vile walimu walivyo walimu wa umma, mifumo imewatenga sana. Asante.
Ukizungumza kuhusu mazingira unamaanisha nini? Kwamba mazingira sio mazuri?
Ningeweza kuzungumzia walimu tu peke yao, lakini changamoto ni kwamba hii ni parcel, hao watu wako pamoja. Ikiondoka shule, huyo mwalimu hana sehemu ya kufanyia kazi. Na wewe ni mashahidi, waandishi wa habari mnafanya tafiti nzuri. Mwaka huu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa kibali cha kuajiri watumishi wa umma. Kwenye upande wa elimu alitangaza nafasi 19,000 za walimu kuajiriwa. Lakini walioomba walikuwa zaidi ya 129,000 kwenye walimu tu. Na mpaka muda unaongea hapa kule mtaani tuna zaidi ya benki ya walimu 100,000 ambao hawana ajira. Sasa ni vyema tukaenda pamoja, tukawasemea walimu, tukazisemea shule, kwa sababu mazingira ya hizo shule yakiwa mazuri zaidi, hawa walimu watapata pa kupatia mkate wao, watapata sehemu ya kujishikiza kufanya kazi. Niliposema mazingira nilimaanisha nianze kwanza na walimu. Mazingira yao hao walimu wanafanya kazi katika je, ni mazingira mazuri au mazingira sio rafiki? Niseme mwenye maneno, niwe mkweli kwa Mungu mmoja. Nikisema kwamba mazingira yao ni mazuri ya kazi, huo ni uongo. Hapana. Mazingira yao sio rafiki kutokana na manunguniko na malalamiko wanayotuambia kama viongozi wa chama, lakini pia kutokana na namna, unajua kule wanafanya kazi very committed sana. Yani kazi zao ni nyingi. Yani ukimcompare mwalimu wa private mwalimu wa umma, unaona huyu kwa kweli hata ile supervision yake, kwa sababu si mwenye shule yuko pale pale. Kwa hiyo amembana, amemtight. Yani kuanzia asubuhi mpaka jioni anapoenda kupumzika hana hamu. Kweli wanapiga mzigo mkubwa. Na ndio maana nyinyi waandishi wa habari na taifa la Tanzania ni mashahidi. Matunda wanayoyatoa tangu ujue hizo shule za binafsi ndio maana zimekaa kileleni miaka yote, kwa sababu ya ile nguvu kubwa inayotumika. Lakini sasa changamoto ni kwamba kazi yao haijawahi kuthaminiwa, iwe serikalini iwe kwa waajiri. Wanafanya kazi nzuri inayoonekana, wanafundisha watoto wa Tanzania. Hawa watoto wanarudi kwenye taifa hili, wengine wanaajiriwa serikalini, wengine wanaenda kwenye makampuni, mashirika binafsi. Sasa wanapohisi kwamba sasa mambo yao mbona hawathaminiwi.
Unamaanisha nini?
Aha, ninamaanisha mambo yafuatayo. Kwanza moja, waajiri wao kwanza hawa, yani baadhi ya waajiri hawathamini mchango wa hawa walimu. Kwa mfano, kuna kilio kikubwa cha mikataba ya kazi. Wengi wanafanyishwa kazi bila mikataba ya kazi. Yani bora tulipo. Hata kama amepewa mkataba ni masharti ya mwajiri umejaa, yani mkataba ule ukiusoma mwanzo mpaka mwisho, anaona ni marufuku, ni marufuku, ni marufuku mpaka mwisho. Hauoni yani sehemu inayosema kwamba ni haki ya mwajiriwa kwenda likizo ya malipo, ni haki ya mwajiriwa kwenda maternity leave, ni haki ya mwajiriwa, yani huoni ni haki ya mwajiriwa kupata NSSF. Unaona marufuku, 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 mwisho anamalizia ukichelewa na kufukuza kazi. Hiyo sio mikataba. Hayo ni masharti ya mwajiri, masharti kandamizi. Kwa hiyo kilio kikubwa, baadhi ya wamiliki wa shule hawatoi mikataba, na hilo la ukweli kabisa, na wala sio kuzungumza kwa kufurahisha umma. Na mimi nitumie muda huu kuwaomba watu wa ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Vijana wenye Ulemavu. Hiyo ndo kazi yao.
Yaani wasifike hatua kafikiri kwamba kwenye nchi hii mtu ambaye ana haki ya kupata stahiki zote za kikazi ni mtumishi wa umma tu. Hapana.
Sawa. Shule za binafsi sasa na walimu wake kwa ujumla, nani mwakilishi wao kwenye vyombo vya maamuzi kama bungeni au serikalini?
Hawa nao ni walimu kama walimu wengine, na vyuo ni hivi hivi, si UDOM, si Sauti, wamesoma kule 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 wote. Lakini sasa wao kwa mfano hawapewi nafasi ya kwenda kusimamia mitihani ya taifa, yaani kusimamia na kusahihisha, hasa wa shule za msingi. Lakini mbona unapiga mzigo ule ule, unamwamini kutoka chekechea mpaka form 6 anafundisha mtoto, eti tu kwenda kusimamia, unaona hafai. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawafanya wajihisi kama labda sisi ni vibarua, labda sisi sio sehemu, sisi sio sehemu ya kufanya kazi nzuri kwenye taifa hili. Nchi ya Tanzania inatambua kabisa uwepo wa vyama vya wafanyakazi na waajiri, na hivyo vyama vyote vinasajiliwa ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo ofisi ya waziri mkuu kuna mtu anaitwa msajili wa vyama vya wafanyakazi na waajiri, ndio anayesajili sasa hayo mashirika yanayohusika na masuala ya kupigania haki za waajiri na haki za wafanyakazi. Kwa nchi yetu ya Tanzania tuna chama kimoja tu cha waajiri kinaitwa ATE, ATE Association of Tanzania Employers. Lakini tuna zaidi ya vyama vya wafanyakazi 32 kwa mujibu wa daftari la msajili wa vyama vya wafanyakazi. Sasa kwa upande wa walimu wa private ni hiki chama cha TPTU ndio chombo chao cha kuweza kuwasemea. Lakini pamoja na hayo, uwakilishi wa bungeni, hakuna mwakilishi wa hizo shule bungeni, hayupo leo wala kesho, hayupo. Na ndio maana sasa mifumo ya utoaji wa haki na uamuzi wa kuwaingiza kwenye mifumo ya pamoja inawatenga, iwe shule wawe walimu. Ndio maana unakuta kila sehemu unasahaulika, kila sehemu unasahaulika.
Umezungumza mengi sana na nafikiri unataka serikali iweze kuingilia kati ili hawa walimu wa shule za binafsi nchini waonekane na wenyewe ni sehemu ya watoa huduma ya elimu. Sasa ni namna ipi bora sasa serikali inaweza kushirikiana na shule za binafsi na walimu wa shule za binafsi katika sekta ya elimu hapa nchini? Kama katibu mkuu.
Namna bora ya serikali ya kuweza, kwanza nianze na shule, namna bora ya kuweza kushirikiana. Kwanza naomba tutambue kitu kimoja. Katiba ya nchi imeelekeza ni serikali. Yaani katiba imeelekeza serikali ana wajibu wa kufanya anavyoweza kuhakikisha Watanzania wote tumesoma. Sasa kama hawa wadau walikuja kuwekeza, kujitolea kuisaidia serikali ya Tanzania, ni watu ambao ni wa muhimu, wanapaswa kujaliwa, wanapaswa kuthaminiwa kwa sababu wanaisaidia serikali kwenye jukumu lake la msingi la kikatiba. Huduma wanayoitoa hawa wadau, hawa private schools, inaenda kugusa maendeleo ya nchi moja kwa moja, kama ilivyo kwenye shule za umma. Hakuna shule ya umma inayolipa kodi. Mimi nilikuwa Pwani nikaambiwa mmiliki mmoja amepelekwa kwa sababu ya pressure za kodi. Kwa nini tusiondoe kodi kwenye haya mashule yajiendeshe kama mashule ya umma? Kwa sababu mengi yanakufa kufa tu kwa sababu yanakosa mizizi. Lakini serikali itekeleze ule mpango wa PPP, inaitwa Public Private Partnership, tu itengenezwe huo ubia wa kufanya kazi pamoja na shule za private. Mimi ninashauri ifanyike hivyo, badala ya kwamba kila mwaka tunapoteza kodi za Tanzania kujenga madarasa. Madarasa private wanayo mengi mno, tena madarasa mazuri kabisa yamejengwa. Kwa hiyo hao wanafunzi wanaozidi kule wapelekwe huko. Sasa kwa upande wa walimu, serikali sasa imefika wakati kwanza wa kujua hawa ni wafanyakazi kwa nchi hii. Kwa hiyo waliopewa, mimi niliwahi kushauri mwanzoni kwamba kama serikali wamezidiwa, kiundwe chombo cha kufuatilia haki, masilahi na ustawi wa wafanyakazi wa sekta binafsi. Kama serikali wamezidiwa, kuweza kumonta haya mambo.
Hii ni Radio Free Africa, unasikiliza kipindi cha Unasemaje usiku huu, na leo nipo na Julius Mabula. Huyu ni katibu mkuu chama cha walimu wa shule za binafsi hapa nchini TPTU, na leo tukiwa tunazungumza kuhusu shule na walimu binafsi hapa nchini. Mimi ni FrozaMhando nikiwa na mwenzangu Dennis Mwasalanga akiwa kule Dar es Salaam.
Sawa Froza, hebu kwa sasa tupitie baadhi ya maoni ambayo wasikilizaji tayari wametuandikia kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Facebook na Instagram za Radio Free Africa, vile vile kwa Dennis Mwasalanga. Cassian Heira wa Mbinga Kihuka anasema hakika shule binafsi imeonyesha chachu kubwa sana katika maendeleo ya elimu Tanzania. Mfano, imejitahidi sana kuwapa ajira walimu ambao hawajaajiriwa serikalini na pia kwa wanafunzi ambao hawakupata nafasi na kuendelea na shule za serikalini ndio wamejiandikisha huko shule binafsi. Masaganya Charles Peleka anasema yuko pale Mgaya, Mbogwe, Geita. Mimi naona shule binafsi kwa namna moja ama nyingine zinachangia sana ukuaji wa elimu nchini, kwa sababu wale walimu wale walioajiriwa wanajituma sana kufundisha zaidi ya walimu walioajiriwa kwenye shule za serikali. Kwa upande wake Godfrey Gideon, mkazi wa Geita, pia anasema naona shule binafsi zina mchango mkubwa sana. Changamoto zinazowazonga wanaweza kuzitatua kwa kushirikiana na serikali. Bernard Samike, Geita, Tanzania. Hakika michango ya shule binafsi ni mipana sana, lakini usimamizi wa shule hizi ni mkubwa, na changamoto ninayoona kwenye shule hizi ni pindi vijana wanapohitimu ajira zake zimekuwa ngumu sana, hususan serikalini. Festo Carlson wa Iringa pale, hakika wizara inahusika na hii michango, ni vema ikakaa meza moja na wazazi pamoja na walezi kupunguza kidogo swala la michango au kufuta kabisa. Marco Embassy Baba Isaya wa Kagongwa Kahama pale anasema shule binafsi zina mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya elimu hapa nchini. Pamoja na changamoto wanazopitia, mimi nazipongeza kwa kupiga hatua nzuri katika kukuza elimu kwa watoto wetu. Kasim Bakari wa Magugu, Manyara, changamoto kubwa inazokutana nazo shule binafsi ni ruzuku kutoka serikalini, ila kitaaluma ziko vizuri sana. Yusufu G Basa nikiwa pande za Chamabanda Sengerema, changamoto ni nyingi mno, hivyo wakae na serikali kuweza kuzitatua. Pia shule binafsi ikumbukwe zina mchango mkubwa sana hapa nchini. Na Mara Joas Kakuraijo Karagwe pale ndipo anasikiliza RFA kutoka pande hizo. Anasema binafsi shule naona binafsi shule hizi binafsi naona changamoto zinazowakumba ni vitendea kazi havitoshi, kwa hiyo shule inakuwa haiko imara sana kwenye ubora wake. Masanja Kuyanja, msanii wa nyimbo za Kisukuma kutoka Kahama, mimi naona changamoto ni nyingi, cha muhimu ni vitendea kazi na mahitaji yao ndiyo changamoto kubwa. Timos Juma kutoka 88.2 Kahama anasema kaka, tuko pamoja sana. Mako Nyanda ama Shiganga Ntambi wakata Ikinda Izumba Lunguya pale Kahama, Tanzania. Changamoto kwenye shule mimi naona ni serikali iongeze walimu kwenye mashule, maana wanafunzi wengi wanamaliza elimu hawana lolote sababu ya uhaba wa walimu, ndio maana wanafunzi wengi hufeli. Na itafuta hii kwenye kamusi, mwanafunzi kamaliza ila hana lolote. Baadaye naweza nikapata majibu. Hii ina maana gani ndugu Mako Nyanda, kuhitimu na kichwani kuwa huna lolote? Na Froza, unaweza ukaendelea, kisha nitarudi mwishoni kwa ajili ya kumalizia kwa maoni.
Umezungumzia sana vitu vingi kuhusu stahiki za walimu, likizo na malipo marupurupu ya kawaida. Sasa kama stahiki za walimu hawa huko makazini kwao na kwenye mifuko ya kijamii kuna uwalakini mwingi, unadhani nani ana wajibu wa kuhakikisha kwamba kuna ustawi na upatikanaji wa stahiki zao hawa walimu?
Unajua vyama vya wafanyakazi ndio jicho la serikali kwenye maeneo ambayo, ndio maana serikali kwa kushirikiana na ILO walilizia huyo mkataba wa kazi duniani wa uwepo wa vyama vya wafanyakazi, sababu serikali wanaongoza watu, hawezi akaona kila kona, hawezi akaona kiwandani, hawezi akaona shule za binafsi, hawezi akaona hata huko kwenye media, hawezi. Kwa hiyo vyama viko kule kama jicho la serikali kuwaambia kwa hapa sehemu fulani kuna changamoto hii. Mwenye wajibu kabisa mkubwa wa kuhakikisha ustawi wa wafanyakazi wa sekta binafsi, hasa walimu wa shule za private na mimi nawazungumzia hapa, ni serikali. Kwa sababu serikali ana maafisa kazi wake kila mkoa ambao kazi yao ni hiyo, kukagua mikataba, kukagua waajiri wanaowalipa mishahara, kukagua waajiri wanaopeleka michango ya NSSF. Lakini mimi tu niseme kwamba kuna haja ya serikali kushirikiana na vyama ambavyo vina operate sana sekta binafsi. So mimi ninaona kama vile kuna gap la hivi vyama kutengwa tengwa. Yani muda mwingi wao wanajikita na vile vyama ambavyo viko kwenye kwa watumishi wa umma.
Fanyaje kulitatua hili? Kwa sababu nyie tayari mna chama cha TPTU na hawa wamiliki wana chama chao na mna mahusiano kuweza kuzungumza, kukaa mezani na kuzungumza haya.
Ninakushukuru kwa sababu haya ni mambo ya kisheria, wala hawezi kutumia nguvu. Sisi kwa uungwana kabisa, sisi mwezi huu Septemba tumeandikia barua hizo association zote nilizozitaja zote, hakuna ambaye hana barua yetu. Tukawaeleza nia njema, Namna bora ya kushirikiana na wao, sisi kama walimu wao na wao kama waajiri wetu. Agenda ambazo ziko ndani ya uwezo wetu huko private tuzimalize wenyewe ndani kwa ndani. Agenda ambazo zinahusu watu wa serikali tuzibebe kwa umoja wetu kama wamiliki na kama walimu. Tuwaambie jamani, serikali kuna hiki hapa, kuna hiki hapa, kuna hiki hapa, tukiweka kwa pamoja. TPTU limesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Tumepewa mamlaka ya kushtaki na kushtakiwa. Kwa hiyo watu ambao wanajitia ujeuri hawako pamoja na sisi, tutatumia mamlaka ya kisheria kushughulika nao vizuri kwenye nchi ya Tanzania. Hii ni nchi yetu sote. Asitokee mtu mmoja mwambo kujifanya yeye eti ndio anamiliki nchi. Hii nchi anayemiliki mtu wa mwisho ni Samia tu, wengine hawa hapana, hatuwezi.
Hii ni Unasemaje, na pia unaweza kutupata kupitia ukurasa wetu wa Facebook Radio Free Africa, na huko tumeuliza unasemaje kuhusu walimu na shule binafsi hapa nchini. Tutakuja kusoma ujumbe wako hapo baadaye. Dennis yupo tayari atasoma ujumbe wako. Na umezungumza kuhusu mahusiano hayo ya wamiliki na nyie TPTU. Vipi shirikisho la wafanyakazi nchini TUCTA?
TUCTA nayo pia ni miongoni mwa mashirikisho ambayo yamesajiliwa hapo hapo ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini pia sheria za nchi zinaruhusu kuwa na mashirikisho mengi zaidi ya moja. Tunaporudi kwenye freedom of association, vyama viachwe huru vifanye kazi yake ya kutafuta wanachama. Unajua kuna vyama vinasubiri eti mtumishi wa umma akiajiriwa serikalini eti serikali ndio ipeleke. Yaani unaajiriwa leo automatically wewe ni mwanachama wa chama fulani. Hapana, hapana. Na bahati nzuri tulishamweleza Mheshimiwa Rais wa nchi, sisi kama vyama ambao tunaitwa tuko nje ya TUCTA kwa maandishi.
Umezungumza mengi, na nini ushauri wako kwa serikali juu ya shule binafsi na walimu binafsi ili basi kuweza kujenga ama kutengeneza ustawi bora kwa shule na walimu kwenye sekta binafsi hapa nchini?
Tunajenga nyumba moja. Kwa nini tuanze kugombania vitu? Kodi kandamizi ziondolewe kwenye shule za binafsi, lakini pia mambo yote yanayohusu masuala ya kielimu yaende mpaka shule za binafsi. Kwa mfano, usambazaji wa vitabu vya taasisi ya elimu vinaishia tu kwenye shule za umma. Hawa huko hawapelekewi. Kwa nini? Na hao watoto wana wazazi wao ambao wanalipa kodi. Kile la mwisho kwa upande wa walimu sasa, kwamba walimu wahusishwe kwenye masuala yote ya msingi, usimamizi wa mitihani ya taifa. Huwezi ukamwamini mtu kukufundisha miaka 7, 4, 2, halafu nasema eti haaminiki. Asimamie mitihani, mifumo viweke vizuri. Kama ni masuala ya kuweka mazingira ya kukopesheka na huyu naye akopesheke.
Umezungumzia kuhusu serikali, umezungumzia kuhusu walimu, umezungumza pia kuhusu wamiliki wa shule. Una wito gani?
Watu wa private hawako wamoja. Yaani hicho ni kikwazo kikubwa. Yaani inawezekana hata niliyoyaongea haya, kumbe hata mama hata serikali hawajui kwamba, kwa sababu watu si hawajawahi kuungana, hawajawahi kuwa na nia moja kudai haya. Sisi tumeandika barua vile vyama vyote vya wamiliki kama tukae meza moja tujadili mustakabali. Dunia hii hautakaa upate maslahi au haki au ustawi bila kuzungumza. Tuunganishe nguvu kwa pamoja, tuyapiganie maslahi makubwa ya shule za binafsi nchini, kwa kuwa tu mchango wa hizo shule za binafsi nchini ni mkubwa sana. Mwisho kwa serikali, hizi shule wasiziangalie kama kampuni ya biashara, waziangalie kama watu wa huduma muhimu, kama wawekezaji muhimu sawa na wawekezaji wengine, kuondoa hizi changamoto za ajabu ajabu na kuondoa hizo kodi kandamizi, badala yake tufanye kwa pamoja kama timu. Umeona elimu ya nchi itapanda, itakuwa na kuwa na elimu nzuri sana.
Wewe ni katibu mkuu TPTU, sasa unamwambia nini Rais Samia Suluhu Hassan wakati huu?
Kuna haja ya kuanza kusapoti shule zinazokufa za private, kutoa ruzuku waelevu. Kwa mimi nimwambie Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri sana na mimi naiunga mkono. Juhudi zake zote hizo anazozifanya, awakumbuke wasaidizi watu wa private ndio wanaomsaidia maendeleo ya nchi hii. Kwa hiyo anapopata fedha apeleke na private, vitabu viende na private. Yaani fedha yote inayoonekana kama inakuja inalenga elimu, awakumbuke na hawa. Mheshimiwa Rais tumeshamwandikia barua, tumeongea hayo kwamba mama tuna haja ya kukutana na wewe, sisi kama walimu wa private na wamiliki wa shule za private. Na washukuru walimu wanaotunga mkono, wanaripoti changamoto zao, tunazifanyia kazi.
Nakushukuru sana kwa kushiriki katika kipindi cha Unasemaje usiku huu.
Asante mno, nakushukuru pia.
Huyo ni katibu mkuu chama cha walimu wa shule za binafsi hapa nchini TPTU, Julius Nkwabi Mabula, ambaye usiku huu tumeshiriki naye katika kipindi cha Unasemaje. Dennis, unaweza kuendelea, na mimi ni FrozaMhando. Dennis, endelea kwa ajili ya ujumbe.
It's the kids, baby.
Yao. Umepanda daladala, konda amekusahau, eti kwako kuna panya, mpangishe bonge la nyau.
Kamselele, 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 aibu, kamselele.
Sase, sase.
Ese kamseleleko. Froza, kuna wakati mwanadamu unatamani kuseleleka tu yani. Lakini haiwezekani, lazima tufanye kazi. Tupitie baadhi ya maoni ambayo msikilizaji umetuandikia. Wimbo huo Kamseleleko ni wa kwake Mbosso pamoja na Baba Levo. Baada ya maoni nitauachia kidogo. Anthony Maxwell kutoka Green City Mbeya, mchango wa shule binafsi ni mkubwa sana katika taifa letu, na wengi wetu tunaamini elimu nzuri na bora inapatikana huko, na hilo halina ubishi. Changamoto zinazowazonga zipo, lakini sio nyingi sana kama kwenye shule za serikali, kwani shule za serikali zina changamoto nyingi sana. Anasema Anthony Maxwell kutoka Mbeya. Nicolaus John Mahene kutoka Kazunguti Chato, shule binafsi zina mchango mkubwa katika kuendeleza na kukuza elimu hasa nchini Tanzania, lakini changamoto kubwa ni namna gani wanaweza kupata vitendea kazi. Victor B Mselabuye wa Geita Gold City, kila nikiona shule binafsi machozi yananitoka, maana kuna watu wanafeli shule za serikali, anaenda shule binafsi anasoma vizuri, anafaulu na mambo yanaenda sawa hadi anapata cheo kikubwa tena serikalini. Hivyo ni ukosefu wa hela tu, ila private wana mchango mkubwa sana katika taifa letu. Na Mala Joas wa Kakuraijo, Karagwe, Kagera, Tanzania, shule binafsi hizi zina mchango mkubwa sana, na hizi shule naona haziko mbali na serikali na zinazongwa na changamoto nyingi, ziko tayari kushauriwa na shule za serikali. Mimi nitoe pongezi nyingi, ziko imara sana. Maneno ya Namala Joas wa Kakuraijo, Karagwe, mkoani Kagera. Na mpaka hapo naona hatuna cha ziada kutoka Je Unasemaje siku ya leo. Naitwa Dennis Mwasalanga kutoka Dar es Salaam. Mwenzangu ni Froza Mhando, umemsikiliza akifanya mahojiano na ndugu Julius Nkwabi Mabula, katibu mkuu wa chama cha walimu wa shule binafsi Tanzania, kwa kifupi wanaita TPTU. Alamsiki.
It's the kids, baby.
Yao, umepanda daladala, konda amekusahau, eti kwako kuna panya, mpangishe bonge la nyau.
Kamselele, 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 aibo, kamselele.
Sase, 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 sase,
Woza, wena, woza, wena, aibo. Malaika akishuka mbinguni akasema hatuna dhambi. Ukipewa kamati ya kukusanya rambirambi, naona ndoa safi. Benipo ana kitambi. Oya. Kamselele, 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 aibo, kamselele.
sase, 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 sase,
Sele sasa, woza, selele kanyon, sele sasa, selele kanyon.
sase, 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 sase,
Woza, wewe, aibo, wena, wewe, woza, aibo.
sase, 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 hey, sase, hey, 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 sase.
Akishuka mbinguni akasema hatuna dhambi. Ukipewa kamati ya kukusanya rambirambi, naona ndoa safi. Ben Pol ana kitambi. Oya, kamselele, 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 aibu, kamselele.
This is
Radio, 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 Radio Africa.
Baby, don't cry, woman, don't cry. If you cry, I go cry, I go cry. If you cry, I go cry, I go cry, I go cry. If I do you wrong, girl, Hasima, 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 baby. Don't can my shorty. Don't can my shorty. Kene mata one day na so. Ai, kene mata one day na so. Kene mata one day na so. Yeah. Kene mata one day na so. Zamantare, zamantare, oh, Kene mata one day na so. Baby no cry, baby don't cry. Oh no yo, baby don't cry, don't cry. Oh no man baby don't cry. Oh no man no no. Yeah, yeah, yeah. No, if I do you wrong, yeah, if I do you wrong, yeah, see my baby, yeah, yeah. Obrikọta dịkọta nwokọta mekọta likọta jekọta yakọta. Obrikọta dịkọta nwokọta mekọta likọta jekọta yakọta. No, no. I can never love another baby. I see don't decide to be my lady. Ogogoro can make me naughty. I can never lay a finger on my shorty. Oh no, oh no. Yeah, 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 yeah. Baby no cry. Baby don't cry. Oh no, yo, baby don't cry, don't cry. Oh no man, baby don't cry, woman don't cry. Oh no man, no no. I go cry, yeah, yeah. I go cry, I go cry, I go cry. If I do you wrong, yeah, yeah, yeah. Oh no, baby, my baby. Cry, girl,
Nwere mejiri tọnji zopioriwe ya ma lọrọ zogburu ọ bụrụ anyị chọrọ si n'eluigwe chaeli mara mma bụ mejiwe. Oh no, oh no, I no send wetin dem I do as long as say na me and you. I no send wetin dem I do as long as say na me and you. I no fear wetin dem I talk as long as say na me and you. I no send wetin dem I do as long as say na me and you. Baby, oh no, don't can my shawty, sima, sima, baby. Yeah. Can you tell me now?
Baby, don't cry.
Oh, you, oh, you, baby, don't cry, woman, don't cry. Oh, no, my baby. No, no. Yeah.
If I do you wrong,
I see my baby. I see my baby. If I make you cry, baby, can you show my mind? Yeah. Ooh.
Baby, don't cry,
Baby, don't cry. Oh, no, you, baby, don't cry, don't cry. Oh, no, you, baby, don't cry, woman, don't cry. Oh, no, my baby,
No, no.
I go cry, yeah, I go cry, I go cry, I go cry. If I do you wrong, girl, I see my baby. Can you tell me now? No. I see my baby. If I make you cry, baby, can you show my mind? Yeah.
This na Duncan mighty papadai, eh olotu papadai, crack me papadai, Duncan mighty, yeah, Duncan, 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 Duncan mighty, yeah. This na Duncan mighty papadai, Olotu papadai, crack me papadai. Olotu papadai, kana dankana mighty papadai. Olotu papadai, crack me papadai. Dankana mighty, yeah. Dankana, dankana, danka, danka, dan, dankana mighty, yeah. This tana dankana mighty papadai. Olotu papadai, crack me papadai. Olotu papadai.
Duncan Mighty Shorty. Duncan Mighty Shorty. Duncan Mighty Shorty. Duncan Mighty Shorty.